Na shepu yake ya mstatili. Bendera plastiki, mlingoti mwiko.
Kwa nini unazaa watoto ambao huwezi kulea?
Niko na mbegu nyingi mheshimiwa. Amka.
Sasa hii serikali nasema kila mtu kwa nyumba yake. Na hii watoto amekuja nyumbani kutoka shule. Hii watoto utakula naje?
Wanajeshi wetu wa Kenya wametuaibisha sana. Wanapata wanajeshi wanapelekwa wabomoe nyumba.
3, 2, are you ready?
Wapo niko na watoto wengi kwa nyumba mheshimiwa, na wananitegemea.
Watoto wangapi?
Sasa hii naenda kukonga ya 8 mheshimiwa.
Watoto wanasoma?
Kuna watano, watatu, watano hawasomi mheshimiwa.
Na kwa nini unazaa watoto ambao huwezi kulea?
Niko na mbegu nyingi mheshimiwa.
Sasa nyinyi mnaniambia Ruto must go. Mimi nimesikia hiyo mara nyingi. Kulikuwa na Moi must go, kulikuwa na mwingine must go, kulikuwa na mwingine must go. Hii must go ni wimbo tu ya kawaida.
Haya sasa. Watu wapo kazini. Kazi iendelee.
Tuongeze chapati kwa dish ya Nairobi. Ninunue machine ya kutengeneza chapo.
Tamko la siku.
Sisi sasa sina usanga mboga, nauza mtunda vile mimi nimesema miembe. Ndio sisi napata tongolo, naenda kwa nyumba nabeba chimidi, mafuta ya shilingi 5, nabeba sukari, chai nusu kilo, ndio watoto nakulana. Sasa hii serikali nasema kila mtu kwa nyumba yake. Na hii watoto amekuja nyumbani kutoka shule. Hii watoto utakula naje?
Come again.
Na hii watoto amekuja nyumbani kutoka shule. Hii watoto utakula naje? Je, serikali nauliza utakula naje? Hii tongolo ya World Bank ile ilikuja. Aweze kisambaza through Safaricom. Kila mtu hata 10,000 10,000 kwa kila family. Ndio sisi na kulana. Hata wa sisi naenda kipariki kwa sababu hata ukienda sokoni kwa matakuwa shida transportation. Matakuwa anasema kama mtu mbili, mtu tatu, nne. Haya, kenda na kibikibi, kibikibi na kwa bei kali.
Hii ni maajabu.
Kenya iko mambo mengi sana. Kenya iko mambo mengi sana. Amka. Amka na makofi yako ya takataka.
Ai.
Toka hapa, enda nyuma huko. Kwenda nyuma.
Mama we.
Kwenda huko, stupid. Na wewe kwa nini analala hapa na namuona? Yeah? Si una concentrate na nini? Una concentrate na namwacha analala hapa. Amka hata wewe. Toka. Hata hukumuona. Ati kila mtu abebe msalaba wake. Sawa. Umeachiliwa. Mtalipa kila mtu 1000. Kila mtu una deni yangu, lete 1000. Lete maji yangu, lete, bring 1000. Lete pesa zangu. Lete 1000 kila mtu. Lete. Wengine lete. Lete. Umenikasirisha. Lete 1000 kila mtu. Lete. Mwezi kunichukulia maji yangu hapa bure.
Allah. Allah.
Lete. Lete. Kama unatoa viatu lete. Lete. Lete pesa. Wale hamtakuwa mnakaa hizi viti za mbele. Mkaage kule kwa 200.
Hey, Chineke, what type of nonsense is this?
Wewe mtu kama wewe sasa, angalia vile ulivyo. Umejibeauty hivi na umenyoa. Umenyoa kwa nini sasa?
Ni vile nilisukumwa na maisha mpaka nikapindi ninyoe.
Ikabidi unyoe na hizi zote umevaa zote. Simama wewe. Sasa huyu hajasukumwa na maisha. Angalia ya huyu. Amesukumwa na maisha na ikae hapo, Mungu amuone tu.
Ama ebu songa. Ai, wewe umesukumwa kabisa. Au kulikuwa na mwanamke malaya alipagusa Yesu na nywele zake. Sasa Yesu akija watampagusa na nini? Nyinyi mnatembea tembea ni nini? Sit down. Sit down ama mtoke nje. Kaeni chini nyinyi, sitaki movement hapa. Sit down. Weka chini. Hapa si sokoni. Niliona mlisema ati nilipiga mtu, nitapiga mtu. Hata nitawatoa nje. Haiwezi kuwa masaa, mmekuja mmechelewa. Tena sasa mnatembea tembea, mna concentrate. Concentrate with the word. Ile nitakusomea nikimaliza, ukisikia hutaki, eta na usiangalie nyuma. Nikikupigia simu niende kwa kaburi.
When women tell you they appreciate little things, small penis is not included. My brother, let us be guided. Allow me to marinate this wisdom with an Nandi proverb that says, a little opportunity given to a monkey to wear clothes does not guarantee it joining dining table, but not its father's testicles. Imagine dating a girl who can break sugarcane with her legs. You already know what I want to say. If you know, you know.
I think you have malaria.
Let me leave with a Chong proverb that says, a child can play with its mother's breasts, but not its father's testicles.
Ule mwili namba 7 bado upo? Umeliwa na mchwa.
Kumekucha, kumekucha.
Mbona majibu ya ajabu wewe? Mimi kila siku nakwambia wewe mzee wa ovyo. Niache na uhovyo wangu. Mbona hiyo shepu imeangalia juu chini? Ndio maana huolewi tangu nikujue. Wangekutoa reception na tupate wateja. Umbo linakaribisha, sura inafukuza. Na shepu yake ya mstatili. Bendera plastiki, mlingoti mwiko.
Wanajeshi wetu wa Kenya wametuaibisha sana. Wanapata wanajeshi wanapelekwa wabomoe nyumba. Badala waende kule Al-Shabaab walipo Al-Shabaab, wanapeleka mwanajeshi abomoe nyumba yenye haijajengwa vizuri. Serikali inapeleka wanajeshi kama 500 wanaenda kubomoa nyumba ghorofa 6. Wanajeshi ni wale watu wanapelekwa kule nje wapigane na Al-Shabaab bana. Siku waenda kubomoa nyumba. Tena nyumba yenyewe nilisikia ni ya kutengeneza, ni ya kuku huku Mombasa. Kama na Samad yeye anapeleka wagonjwa peke yake, anawacha maiti. Maiti pia ingepelekwa huko Potris, njo ile nyumba ikilipuliwa njo isisikie uchungu. Kama na Abdul Samad umefanya makosa bure kabisa.
Allah. Allah.
Thanks for watching this video. Please show love by liking, share, comment and subscribe. Let us meet in the next episode. Thank you.